Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister ya bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala. Hapana.
Go and record those statements kwenye simu yako. The moment you have all the details, don't record me because I'm working with Eastern TV.
Okay, then I need the details by using my phone. I won't record your face.
We are the ones who started this case. No. We are the ones who started this case.
How did you come to How did you come to know it?
It's a long story, madam. If I start explaining to you, it will take a whole day.
Just give me a brief thing, like summary. How did it even start?
Did you talk to the officers about this issue?
I talked to him, but he didn't give me any clear
This, that's why I have my camera over there.
How to got an entry to this place?
You got an entry. Who told you about this issue? Who told you?
Got it from the media. The killings that are going around.
Yes, of course, these videos are trending.
It's not even safe for the neighbors.
Mungu wangu.
That's why we need to get the information like real quick.
What information do you want?
What is really, really happening here, the basis of the killings. Who initiated it in the first place? It's no No.
Hebu leta hiyo simu. Leta hiyo simu please.
No.
Hebu leta hiyo simu.
No. Actually, let me just use the phone because
Madamu, nimekuambia kwa mambo ya kurekodi hapa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Samaritan, nilimwambia huyo mama mwenye wanakuja na yeye. Sasa unaona ile shida amepata. Sasa unaona tuko kwa mambo ya kutafuta mtoto, tena mama atuseme tu sasa usikie amekufa itakuwa aje sasa? Na mimi niliwaambia kutoka mwanzo, nikawaambia huyo madam afanye nini, akae kwa gari. Although pia Samaritan alimwambia akae kwa gari, siwezi mlaumu. Juu alimkataza, lakini mama kichwa amebeba tu. Na nilimwambia pale, nikamwambia vizuri tu, huyu anaweza kupata shida. Sasa unaona venye kunaendelea.
Makosa yenye ilitokea ofisa ni wakati alisema anataka, wakati mlisema akuje. Unaona?
Sasa wewe unajaribu kumaanisha sisi ndio tuna makosa, tulimwambia akuje.
Yaani sijasema ni nyinyi mko na makosa iko.
Na sasa unajaribu kuongea nini Samaritan? Makosa iko, unaongea kitu gani Samaritan?
Lakini the best thing ni ati huyo mama anapumua. Si ati ameumizwa.
Samaritan, mimi nishakukatazanga mambo yako unaongea. Mimi nitakutandika, wacha nikwambie. Samaritan, tutakosana vibaya sana. Sasa hii si saa ya mchezo hapa. Wacha nikuelezea, unaniambia ati saa yenye tulisema akuje, nilikwambia pale nikamwambia huyo mama asikuje hapa. Nikakwambia hapa mahali ni risk. Si nilikwambia hivyo? Sasa ukisema ati makosa ni vile tulisema akuje, unamaanisha nini? Sisi ndio tumemuita akuje apigwe risasi.
Sasa ni mimi nilimuita.
Ni unaongea nini? Unasema venye tulimwambia akuje.
Wewe ulisema akuje afanye nini?
Nilisema aje? Kuna mahali nilikwambia nisema akuje. Akuje kwa sini penye tuko ama nilikwambia akuje mkuje naye akae kwa gari? Nilisema akuje akae kwa gari ama tukuje naye huku?
Madam, mimi usini record.
Unasikia? Mimi we na madam, wacha mchezo uko nayo tafadhali. Wacha mchezo uko nayo.
I just need to talk to you.
Nimekukataza, wacha mchezo uko nayo. Kwanza wewe unafanya na media gani?
I just need a meeting.
Wewe unafanya na media gani?
Okay, I work with and I needed, yeah.
Aha.
I needed to know what's really happening here. We've had a lot of cases here. The people are being shot. And why are they being shot? We need to know the information. People are really, really worried about this place.
Unasikia madam? Kuko hivi. Hapa nimekwambia vizuri kulifanyika makosa hapa. Kuna majangili wanatafutwa hapa. Kuna watoto walipotea. Na hawa watoto wakati walipotea, kuna wengine sijui wamepatikana mifupa, sijui wengine wakakufa, wengine sijui bado ndo tunawatafuta. Na kuna gaidi fulani ambaye alikuja hapo, wakati tulikuja hapo kukakuwa na makabiliano makubwa sana mpaka ikapelekea bunduki ikapotea. Hivi unatuona tuko hapa ndani, ndio maana tunawafukuza tukiwaambia msiwe hapa, kuna mambo iko hapa mabaya sana. Sasa hizi tunaongea hivi, ule mama amepigwa risasi. Huyo mama tulikuwa tumemwambia ndio mmoja ambaye anatafuta mtoto wake. Na huyo mtoto mwenye anatafuta tulimwambia vizuri, kaa kwa gari, kwa sababu tulikuwa tunataka iwapo tutapata mtoto, kwa sababu yeye anasema mtoto wake amepotea, akuja athibitishe kama ni mtoto wake. Lakini yeye tumemuelezea tukamwambia usifuate maaskari, yeye amekuwa na sisi hapa kwa hapa mpaka imefikia mahali umeona sasa amepigwa risasi. Unaona? Na ndio maana tunawaambia sisi hatutaki media huku ndani. Hapa mahali ni mahali pabaya sana. Hatuhitaji wapi watu wa media huku ndani. Lakini sasa nashangaa nawaelezea, lakini nyinyi hamtaki kusikia. Please. Ndio maana nimewaambia fanyeni hivi.
Okay, for the endless killings, I have one question.
Nimekuambia fanya hivi.
For the endless killings that are going around, is there any basis? Like, how did it even start?
Madam, wacha nikwambie, mimi hizo mambo najaribu kunielezea na vizungu mingi hapa ndio mimi sitaki. Kitu moja ninakuelezea tu, hapa mahali ni risk. Na mimi nikwambia kuna suspect wako hapo ndani, kuna majambazi wako huku ndani wengi. Na ndio mimi nimekwambia sitaki kusikia kuna watu wa media wakifuatana hapa. Unaona? Na ndio mimi nimewaambia vizuri, muachane na sisi tufanye kazi.
You know, as a police officer, you're trying to take care of all this for it to be okay, right? The same, I want to get out there and tell people what is really happening inside this forest.
Hiyo kutekea lazima, ndio maana nawaambia kaeni mbali. Sinawaambia kaeni mbali. Ninawaelezea vizuri kaeni mbali kwa sababu hapa tukijaribu kufanya vitu kama hizo tutaleta shida hapa. Ndio maana nimewaambia fanyeni vitu zenyu huko. Na hata mngengoja kwanza tumalize mishoni zetu kwanza. Tukishamaliza ndio mna uhuru wa kukuja kufanya nini mambo zenyu za media, lakini tuko kwa kazi, nyinyi bado mnaendelea.
And the guy that is arrested, is he armed? Is he armed? Because I can see he's really hurt.
Madam, wacha nikwambie. Wewe wacha kuingilia mambo yetu, unasikia? Wewe fanya kazi imekufanya, ndio maana nakwambia kwanza mambo ya kurekodi hapa wachana na. Please niondokee.
Just a little more, eh?
Madam, wachana na mimi kabisa. Wachana na mimi kabisa. Wewe wachana na mimi. Officer, sijui kama hiyo place tutaangalia tuone namna gani. Sijui kama tutapita hapa tuone namna gani iko huko.
Madam, si I told you mimi usinirecord. Uongee na officer if you want anything.
I've talked to him, but I haven't got the enough information that I need. Yes.
What information do you need?
So we need to know what's really happening in this place. He's telling, he doesn't give me like any basis. Huh?
My friend, I'm not an officer. Okay?
Okay.
My friend, I'm not an officer.
Who are you? Are you a victim?
Mimi, my name is Samaritan.
A friend of yours is here? Or
No, don't record me when you ask me that question. Go and record those statements kwenye simu yako. The moment you have all the details. Don't record me because I'm working with Eastern TV.
okay, then I need the details by using my phone. I won't record your face.
We are the ones who started this case. No. We are the ones who started this case.
How did you come to? How did you come to know it?
It's a long story, madam. If I start explaining to you, it will take a whole day.
Just give me a brief thing, like summary. How did it even start?
Did you talk to the officers about this issue?
I talked to him, but he didn't give me any clear information.
So what do you want exactly?
I want you to tell me how did this...
So who do you work with?
I work with the...
Getting with even the evidences here.
What evidence? The guy there, I just need to go. I mean, I need to know what's really happening.
Who told you that there is something that is happening here? Nani alikuambia?
Okay, first of all, I came across all of this from the social media, that there are a lot of killings going around in this place. And I need to know who really started this.
Which killings are you talking about?
People are being killed. Like right now, I just saw a woman lying down there in a pool of blood.
That lady is not dead. She was not killed. Mama Derrick was not killed.
And where is the body? Where is the body?
Abu, put off that camera. Put off. Just put off that camera before you are.
Where is the body? Where is the body?
The body has been taken by the police.
What about that guy? He was out yet.
Can you go and ask these police about those questions that you're asking me?
Even the constitution doesn't allow it to happen like that. Even if he's a criminal, he needs to.
Why are you asking me such questions? The police is there. He is a DCI. There is DCI Frank there and there is DCI Godfrey there.
Okay.
Why don't you go and ask them those questions that you're asking me?
And what about you? What have you gotten so far?
I am a media person the same as you.
Okay.
You see? So don't ask me silly questions because I feel that these are silly questions. Officer Godfrey, kwa nini mmekubalia madam akuwa anauliza hizi maswali na hii place ni place ya
Madam, nimekuambia utoke hapo na hiyo kitu. Ni kama unasikia kweli, ni nini mbaya na wewe? Si utoke hapo uende. Tujasema hapa tunataka watu wa kamera, tafadhali toka.
Who are you working with? Now where is the other?
Okay, I had someone who was to do the coverage, but he's not here yet.
Officer huyu ambie huyu mtu atoke hapa, officer.
No, I'm not a content creator.
Na ni nini unafanya hapa?
I am a presenter. The person I was waiting for to use the tripod to give the coverage is not around.
Toka kwa site tafadhali.
Why don't
I just need your help to get the information, officer.
Wacha niongee na yeye.
Okay.
Your name is Millicent.
Yeah.
Let me ask you something, Lily. Right now, you seem to be lying to us because I've seen that you have a press tag there, and then at the same time, naona umebeba tripod.
Afande, yes. Sasa kazi.
Does it mean that you work?
Huyu jamaa ndio mwenye wanajua. Itabidi huyu atusaidie sasa kutafuta hawa watu.
Actually, I don't work alone. Okay? I don't work alone. Actually, the person who was supposed to be with me here is kind of not.
Sababu unaona huyu jamaa venye amejisabia, hata tukisimama hapa lazima akuwa hayuko around.
I've been looking for him. I've been trying to call him.
Alafu unaona sasa hivi venye amepiga hizo risasi zake, hakuna risasi yako nayo.
I can't reach him. I don't know if you can help me with GPRS if I can get him.
Hiyo bunduki sasa ni empty.
What GPRS?
I mean, to get where he is.
Si ndio? Sasa hiyo bunduki ni
Maybe he's just around.
This is a forest. Why are you talking
so hata sasa
I've been trying to call him.
about the
I
kama ako hapa ndani
GPS? Ah, wewe wacha
can't even find.
sidhani kama ako na risasi, hakuna, kwa sababu hiyo ilikuwa na risasi hizo sita.
mambo yako. Mimi usini record.
Jana zikatumika, hii unaona ingine ametumia leo, hakuna risasi yako nayo hapo.
Maybe you can help me. My network is quite low. Maybe you can help me with your phone and then I can send the GPRS.
So ile kitu iko, tuone venye tunapanga, tuone vile tutashughulikia hii.
Why are you creating dramas here? Why are you creating content in the name of coming to a place whereby there is a lot of crime here?
Hawa watu nakwambia wamejihami.
There might be a lot more consequences of this.
Nakwambia nimeona mimi kuna mahali nimeona, naona nisikia kitu imenigusa, nikafikiria ni kugwara, nimeona hii.
Madam Millicent, I respect the people who are doing the media work.
I think ni kitu ni kugwara ni kama kijiti tu.
I'm one of them. But kindly, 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 kindly,
Hii kazi ingekuwa
Hii ni noma.
don't record me.
Hii ni noma hii.
Please. You can record the DCIs, every person that you want.
We. So
These, all of them, they are DCIs.
Ibidi sasa tutumie huyu jamaa atusaidie venye tutafanya hii.
Na wanakuambia kwa upole sana, you leave this place. Ah, don't ask me silly questions.
Hebu tuangalie hapa chini tuone.
That lady was shot because of not listening. You'll be shot as well.
So nataka take angalia hapa, hebu jaribu kuangalia ile side nione na hii place venye iko.
Utapigwa risasi hapa. I told you these are DCIs, eh? They are doing their work. This place is a crime scene.
Yeah, I can see that.
And you've seen some shootouts around here. Those are criminals.
But the shooter has been gone for a long time.
Aha.
Yes.
Maybe it is safe for me to record.
Ni
It's safe for me to get
Hi. Okay, do this, eh?
kama hiyo side, angalia paka pale mwisho, hebu take paka hapo mbele.
Record at your own risk. But don't record me.
Angalia hapo mbele kwa hiyo barabara inaingia hapo chini.
Go talk to him.
Simamia na hapo hivyo.
Yes, of course. No, we started this case with the DCIs and we have been granted the permission to record this. That's why I have my camera over there.
How to get an entry to this place?
You got an entry. Who told you about this issue? Who told you?
Got it from the media. The killings that are going around.
Yes, of course, these videos are trending.
It's not even safe for the neighbors.
Mungu wangu.
That's why we need to get the information like real quick.
What information do you want?
What is really, really happening here, the basis of the killings. Who initiated it in the first place?
It's a long story. I told you when I start explaining.
And the kid, how did he even get here?
Did you see any kid here?
You said there's a kid that was killed.
The kids were kidnapped and their bone marrow is being used for something we call Uji power. Do you understand the word Uji power?
Yeah.
So that is what is happening. And these DCIs, they are looking for the criminals. And you, have you saw before, there were some shootouts around here.
Nakwambia ndugu yangu, hii bunduki imenipea stress.
So kindly stay away out of this.
Hii bunduki imenipatia sababu haizi kuwa tu jamaa anatusumbua hivi kila wakati, anazunguka
Whatever you have recorded is enough. Go and post that, please. With due respect.
Is she in the hospital right now?
hivi anazunguka. Unaona venye ananipatia stress.
Was the called?
Of course it was called.
Sababu unashangaa unakuja unapata jamaa hapa alafu
Is she safe?
Madam, hebu achana na mimi.
Has the DCI confirmed that the
Ah.
juu huyu jamaa hata sikufikiria alikuwa ni nini, hakukuwa na hiyo nini kiburi yenye ako nayo hiyo, mimi sikufikiria anaweza kuwa na kiburi kama hiyo.
is safe?
Shinda umenisumbua hapa.
Sababu venye nimeona, nakwambia imenishangaza. Imenishangaza kabisa.
Ona, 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 ona.
Wacha tu, wacha nitamuonyesha. Nitamuonyesha. So kuna hii pale.
Ofisa, mimi na hope tu Mama Derrick atakuwa vizuri.
Huyu atakuwa sawa, hajaumia vibaya.
Uzuri ni anapumua lakini anatoka damu mingi sana.
Nimeona venye imemguza. Nimeona hata ofisa wananiambia kuna ule mwenye amekimbia pale anasema hiyo nini si haijaingia ndani. So atakuwa na nini mbaya.
Oh.
In short, Samaritan, mambo iko sawa.
Ataangaliwa tu.
Mama Derek ako in good hands.
Na huyu madam, huyu mama tutafanyia nini sababu?
Sawa?
Unajua Samaritan, wewe ndio mtu wa media na sijui kama wewe ndio mnashirikiana na huyu jamaa na huyu mama.
Eh? Mimi simjui. Anasema mambo zingine hata mimi sielewi.
Sababu acha nikwambie, haiwezi kuwa mtu anakuja tu hapa na from nowhere kutoka huko anakuja hivyo.
Sawa, acha niongee na yeye nijue.
Hii nini inanipa stress bana. Hiyo bunduki inanipa stress.
Tutaipata. Hiyo bunduki tutaipata.
Unajua sasa amepiga risasi zote, hakuna risasi iko hapo. Kwa hivyo saa hizi hakuna kitu ako nayo hapo ndani. Sasa hivi sasa haiwezi msaidia.
Hayo hata haimsaidii.
So ile kitu iko ya maana sasa ni kumtafuta tu, tujue itakuwa na.
Na hii jangili hii hatuzifinye ikaongea.
Hii ndatandika, wacha nikwambie.
Eh?
Huyu namfinya vizuri, wacha nikwambie.
Eh?
Huyu nafinya vizuri, si mchezo. Huyu ninafinya vizuri kabisa yeye. Hey.
Hao watu inaonekana ni na si wengi vile. Majangili si wengi vile. Lakini wanasumbua. Lakini unajua ni venye shida ni hiyo yenye walipotea na gani yako.
Hapa kutoka utotoni nimeishi nikikaa hapa, kanga tu hapa. Nimeotanga hapa tu kitu kama na alafu mi hapo mi sijui, hata mi sijuangi bunduki inashikangwa aje.
Madam, nimekukataza mambo ya kurekodi hapa. Sasa nimekukataza, hebu leta hiyo kitu, toa hiyo kitu hapa kwa shingo.
Nimekukataza mambo ya kurekodi hapo, utake kusikia. Ni nini unajaribu kunisumbua? Umerekodi nini hapa ndani?
Hakuna.
Ni nini umerekodi hapa ndani?
Officer, mimi sija record anything.
Ninakukataza mambo ya kurekodi hapo, utake kusikia.
I haven't recorded anything yet.
Officer, hebu kuja hapa. Ni nini unarekodi hapa ndani?
Sija record anything. I just wanted to know what's happening here.
Nimekukataza hapa ndani. Simekukataza.
This guy is an adult.
Nikakukataza nikakwambia mambo ya kurekodi hapa.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Si nimekukataza?
He doesn't know anything. I've tried to talk to him.
Kwa nini unajaribu kukua hiyo nini?
He doesn't know anything.
Hebu leta hiyo simu.
No.
Leta hiyo simu please.
No.
Hebu leta hiyo simu.
No. Actually, let me just use the phone because
Madamu, nimekuambia kwa mambo ya kurekodi hapo usikii. Nimekukataza kurekodi hapo utaki kusikia. Simekukataza. Hebu leta hiyo simu hapa. Mimi ni officer, leta hiyo simu haraka. Leta simu haraka.
nilikuwa nataka kujua tu nini inafanyika, Hakuna, bado officer.
Nimekwambia leta hiyo simu haraka. Ni nini umerekodi hapa ndani? Hebu toa password hapa.
My camera is even gone.
Hebu toa hiyo password.
And you're taking my phone again?
Toa hiyo password hapa. Nitolee password, nione hiyo vitu umerekodi hapa. Toa password.
There's nothing, sija record anything.
Toa password haraka.
Unaweza confirm kama amerekodi vitu.
Delete kama kuna picha zozote zi delete. Delete picha zote zenye ziko kwa gallery.
Zilikuwa kwa kamera, zilikuwa pale, zilikuwa pale.
Delete kila kitu yenye iko hapo. Nakwambia delete hizo picha zote. Kama kuna picha ziko hapa, angalia hapo, angalia kila kitu hapo, delete.
Zilikuwa pale kwa kamera.
Angalia mpaka kwa hiyo ni recycle bin, angalia kila kitu.
No, don't do anything to my camera, please. That is the only thing that I have between me and
Wewe wacha ni wewe.
Angalia hiyo kamera vizuri.
that is the only thing that I have. Officer, you can't do that. What is it that you people are hiding? What are people hiding?
Madamu, nitakosana na wewe.
I just need my camera back.
Hebu.
May I get?
Hii afande mimi nashuku iko na kitu.
Hii lazima amerekodi.
Hii amerekodi.
Kwa hiyo masaa yote sasa alikuwa anarekodi. Na kukataza unakuja kurekodi aje
There is nothing in there.
Hawasikiangi man.
I can assure you there's nothing in there.
criminal?
There's nothing in there.
Unakuja aje kurekodi criminal?
I just wanted to know what's going on.
Unakuja aje kurekodi criminal? Nani amekupea hiyo ruhusa?
Fungua.
I told you.
You can't do it that way. You're going to...
Wewe.
I can help.
Wewe. Hebu fungua.
You destroying my camera. The camera is worth 500K. And I don't know how I'm going to get another one.
Sasa wewe hiyo ujinga uko nayo ndio imekukosa.
Please. Officer, you can't do that. That is the only thing that I have.
Hiyo ujinga uko nayo.
That is the only thing that I have.
Madamu, acha kusumbuana na sisi.
Madamu, usinishike mkono.
Unajua usicheze na kazi yetu.
Usinishike mkono.
Hapa hatujakuja mchezo. Hatujakuja mchezo hapa madam. Nimekukataza kutoka hiyo wakati ile yote huku unasikia.
It's not my problem.
Kitu afande.
We have rights as media personalities. We need to know what is going on around the world.
Ndio.
No, you can't do that. You destroyed my camera.
Madamu, hebu toka hapa, toka hapa wewe.
I thought your DCI need to help us, right? Not for the public. You destroy.
Ah, good, good, good. Hii wacha leo tutaona ujinga yako wewe.
Amerekodi kitu yote mbaya.
How will I even go and present today?
Huyu amere.
My boss is going to fire me.
Samaritan.
My boss will.
Huyu anatudanganya sijui ana work na nini hapa.
Hii kitu.
Sasa mimi watu wa media siwapendi kama kitu kingine hawa.
But you're an officer.
Hii kwani inafunguka aje?
There's something you're hiding about this place, right? There's something you're hiding about this place, right? And we need to know the thing. We need to know whatever you...
Madamu, toka hapa, tutakosana na wewe.
But I need the camera back. Okay, I'll go back. I won't do anything. I'll go back.
Nakwambia toka hapa. Unasikia? Toka hapa kabisa. Toka hapa.
Love that you show me,